Le monde part en couille. Non.
Anapita mtu mume wangu amterena kama na nkani ufike Ikulu, yaani wewe hujali chochote huko unapita, si ndio? Nakuuliza. Wewe dada, una wanani, una wazazi wewe? Nakuuliza. Unapitaje kwa mtu mzima mweka matako juu juu kama breki za Honda?
Wapi dada?
Eh? Hujui ustaarabu kaenda kupeleka malaya wako huko, nakwambia unapita kwa mume wa mtu miguu iko juu. Eh?
Mwanaume gani dada?
Mwanaume gani unaona hapo amekanika na amekaa na kisiki au ni vitu gani?
Mwanaume gani?
Nakuuliza, huyu si mume wangu.
Yaani kwa hiyo michango wote unaoitoa kwa sababu ya hii mzee wako. Nani amtamani huyo baba? Nani?
Kwa hiyo ungekuwa mzee, wazee wote wanaheshimiwa, sio wazee wanapitishwa makalio juu juu.
Nani? Tusumbuane, tusisumbuane jamani.
Angekuwa ni baba yako ungemwekea makalio juu.
Tusisumbuane.
Yaani na wewe umekaa umejipanga kwa viola bila vishano vishano ino warazi kabisa. Makalio ambayo ni chichino kichichini gani? Nakuuliza. Wewe dada, njoo ukae huku. Nani toka hapo, njoo ukae huku nikae na mume wangu.
Nakaa dirishani natapika.
Nakuuliza. Unatapika gari na baba yako? Unatapika gari na baba yako hivi unakuja kutapika huku. Watu wanatapika unatapika. Naomba upishe. Na nini njoo ukae huku. Iwe. Ngamata mwenye kazi na kununulia unawazia kabisa. Dada, njoo ukae huku mimi nikae na mume wangu jamani.
Dada, samahani. Samahani.
Nataka kukaa na mume wangu jamani. Hakuna uongozi kwa nini basi? Eh? Hakuna uongozi jamani, ndoa yangu inateketea alafu watu wamekaa kimya. Hakuna uongozi, hakuna nani makondakta huku. Nakuuliza. Na nini toka huku? Toka una nini mchuke huku?
Jamani, usimtangaze.
Hivi wewe unaona vitu gani? Unakuwa na unaomba mkuru bushabila unaona ke njua mtu atakakae na magezi. Yaani wewe umaraya wako. Naondoka. Fana chichili zange kana nanzigulirowa umaraya tu. Naondoka.